Tangaza biashara yako sasa na Series Film Studio.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kwani wewe huruhusi ukiongea huwezi kufahamika mpaka uniguse?
Sasa siuache simu kwanza tuongee.
Au mpaka niitikie? Kwani simu ndio inasikia au nasikia mimi? Si masikio yako karibu hapa.
Unajua wanawake haya ndo matatizo yenu. Nyinyi kila wakati simu, kila wakati simu, na ndo maana mimi nashindwa kurudi mapema mundani. Nenda zangu kwa Adili, kwa Mwarabu kule kwenda kutia story mpaka saa 4 kwa sababu ya hayo. Dharau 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 mlizonazo. Kila wakati wewe simu tu, kila wakati simu. Sasa mimi mumeo nipo, si nisikilize kwanza tuongee tupange.
Nifanya Adili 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 na ni Adila. Mwarabu si ndio wao unakuwa unaenda nao. Sijui leo mume karudi sijui nani yake sijui ndio ukajifanya kama unakuja hapa unajifanya maskani. Maskani ndani kwa mtu.
Dharau zenu ndo zinazowaponza nyinyi mara nyingine. Wewe unachati naye hapo nani?
Niache babu. Wewe una simu yako na sikuulizi kitu, na hii simu umenunulia ni simu ya mkononi sio ya mezani. Uniache. Ehe, tusitawalane na binadamu.
Una chati na nani?
Kwanza nikuulize, wewe unaringa nini kwa mfano? Ha? Yaani wewe unakuruka ukiniona na chati chati, si ndivyo? Humu hamna namba yako peke yako, mna namba za watu tele. Na wanatakiwa wajibiwe wakituma message, sawa? Kama wewe unavyoniambia sijui nani nani, sijui nani yako, sijui mjomba nani, na mimi nina mjomba na shangazi.
Nipo simu.
Haya ndio unafaidi kama chakula kula.
Ha! Huyu nani? Nakuuliza huyu ulomtumia message hii, baby subiri subiri, sijui nipo na mume wangu. Huyu nani?
Sasa hapo unauliza swali au unauliza jibu? Kama kusoma ujue atapicha uone.
Hivi nyinyi wanawake sasa mpendwe vipi? Mimi mbona najitolea kwa kila kitu mke wangu, mbona unanifanyia mambo kama haya? Huu ujinga gani ulionifanyia wewe?
Okay. Sawa mkuu. Hongera. Kuleta mapembe unaleta. Unaleta kitoeleo. Kwani mie kwetu umenitoa siri wewe? Umenitoa kwetu siri? Hem, nyanyuka ujikague mwilini juu mpaka chini ujue una kasoro gani.
Unasemaje? Yaani kujitahidi kwangu kote hivi mke wangu nakupembejea asubuhi na jioni, kumbe unafanya pumbavu. Huyu anakupa kiburi, si ndio?
Jiulize unafeli wapi?
Nijiulize na feli wapi?
Una kasoro gani?
Okay, sawa. Endelea kuchati.
Wewe unafikiri watu wanataka kula, kula.
Mimi sina kasoro, endelea kuchati.
Kwani mimi nimetoka kwetu kuja kula?
Labda wewe kifanya mimi kifanya kitu roho yako itarizika. Sasa subiri. Unaenda wapi?
Nisikilize sasa. Mimi sijatoka kwetu kwa ajili ya kula. Sawa? Sasa ujue kabisa kwamba una kasoro. Jikague mwenyewe mwilini utajua.
Nina kasoro eh? Basi sawa, kwa vile nina kasoro, acha niondoke kuishi katika dunia hii.
Yes.
Acha niondoke.
Nenda.
Mimi nitafanya kitu.
Mimi naogopa. Nenda, siku zote unakuwepo huko nje, kwani mimi nafanya nini? Sitie joto hii saizi. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchugu. Ha! Oh, na bado.
Boss, unaona nini? Sasa mimi sikiza nakwambia kitu kimoja. Unaona? Mimi nataka nile madonge mbele yako. Jijua sasa kama mimi nilikuwa nateseka kwa sababu yako. Acha pote ya bondeni nife mimi leo.
Ah, babu usifanye hivyo.
Niache, niache kabisa, niache, niache. Wewe unaona na mimi? Wewe yani mwanaume?
Bwana usifanye hivyo. Nimekutania. Mume wangu, mume wangu. Bwana mume wangu usifanye sasa nini?
Niache. Nimekwambia niache, wewe unitaki.
Kuna nini jamani?
Tema tema bwana, tema usijiue mume wangu.
La la la, soko toa.
Niache.
Mume wangu msamehe. Mume wangu
Niache.
Jamani
msamehe, msamehe usifanye hivyo. Mungu wangu shemeji mwambie anajua na meza dawa huyo.
kuna hebu subirini kwanza. Kuna nini kwanza?
Muulize shemeji yako.
Shemeji kuna nini?
Mimi acha nife, nimeshasema mdogo wangu acha nife. Si anipendi yeye. Mimi nahangaika kwa sababu na hii nakula nyingine.
No, usifanye hivyo. Wewe mzuie huyo
Shemeji, kwa hilo tu usijali. Kwa hiyo kaka yangu atakajiwa kwa mwanamke. Mtonke nzuri kama huyo, mwache shemeji ajiue, mempate kukurisi. Cheki maji, injazia kila sekta. Wewe mwache afe. Kama ni hivyo tu midaa tutamwongeza. Subiri kidogo.
Hala, unaona maneno ya shemeji yako hayo? Mnaona? Mnaona? Sasa mimi hii pili pia nakula.
Subiri. Subiri. Subiri.
Mama, usifanye. Wewe shemeji unafanya nini sasa?
Kwa midaa tu hii. Hii. Mwache ajiue hiyo. Hiyo midaa ajiue. Mkuleteni kule. La la.
Jamani, kitu gani basi? Mume wangu basi, basi usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo.
Jamani sokotoa huyu.
Nilikuwa namtafuta mwanaume anayenichukulia mke wangu ili ujue kama mwanamke unachukuliwa mkeo, fanya kitu kama hichi.
Tema basi hizo dawa, tema.
Unaona?
Anisokotoa huyu kaka yangu niachia.
Tema hizo dawa usijiue basi.
Ndio leo si kwa nini ukachukulia mke wangu? Mbona
Jamani kaka yangu
Sasa nisikilizeni.
unamchukulia mke wangu?
Ndugu akipigana chukua jembe ukalime.
anisokotoa.
Uaneni, alafu naenda kwa mtu mwingine.
Unanipa mke wangu, unanichukulia mke wangu. Shenzi wewe. Ha! Yaani uko lazima nilete madonge yote haya nife. Wallahi lazima zitaingia kwenye chakula. Na utazila wewe, mshenzi mkubwa wewe.